Tuelekee mjini Mombasa ambapo tunaungana naye Francis Mtalaki akijumuika pamoja na baadhi ya wagombea viti tofauti katika kaunti ya Mombasa hivi sasa wakifanya kongamano kuweza kujadili mustakabali wao katika uchaguzi mkuu ambao unawadia. Francis Mtalaki, nafikiri tueleze zaidi.
Naam, Nimrod, ni maandalizi kabla ya kinara wa ODM kuweza kutua katika pwani ya Kenya katika ziara yake ya kuweza kujipigia debe katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Na hapa ni maandalizi, na pando na hayo pia wawaniaji katika viti mbalimbali katika maeneo bunge ya sita ya kaunti ya Mombasa imeweza kuwakilishwa pamoja na wadi 30 na ni vyama tofauti ambavyo vimeweza kuwakilishwa hapa. Nimeweza kuona rangi za kala ya rangi ya Jubilee pamoja na ile ya ODM na Azimio wakiwa hapa kuja kwa pamoja wakisema kwamba wanafanya maandalizi pamoja na kuweza kumpigia debe Raila Amolo Odinga mashinani. Niweze kujumuika na mwakilishi wadi wa eneo la Old Town, Bwana Nur Sunga hapa karibu, tueleze labda mkutano huu mnalenga hususan kufanya nini,
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa siku ya leo. Cha pili tumshukuru pia Gavana Mtakiwa kwa kufikiria kwamba baba anakuja kwa mkutano Mombasa na akaleta pamoja viongozi wote wa Mombasa walioko kwenye viti na ambao hawako kwenye viti, wote wamealikwa ili tuje pamoja tuone way forward, vipi baba atapokelewa. Pili, vipi sisi tutaunga mkono Azimio katika pwani ama katika Mombasa tukiwa kitu kimoja, kwa sababu kuna ajenda mbili hapa. Ajenda ya kwanza, kila anayetaka kiti anajipigania binafsi, ni kweli? Pili, sisi tunataka tupiganie gavana ambaye ataleta mabadiliko ndani ya mji huu. Tatu, tunataka tumchague baba kwa sababu hii ndio time ya baba kutawala katika nchi hii na kuleta mageuzi katika nchi. Ukiona baba anataka kuleta mageuzi, hata akakubaliana kwenye handshake na Bwana Uhuru Muigai Kenyatta, baba na Bwana Shahbal sera zao zinaandamana. Hata Shahbal anataka kuleta mabadiliko ndani ya Mombasa. Hii ndio maana unaona leo ameleta watu wote walio kwenye viti wanaotaka bila kujali kabila, dini, rangi, kwa sababu anataka kuleta umoja kwa watu wote. Na hii leo ni dhihirisho kwamba sisi tuko katika Azimio ndani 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 pamoja na gavana Mtakiwa.
na pia labda Jumapili wakazi watarajie nini, na hapa Mombasa ndio kitovu cha siasa za pwani.
Wajua siasa za pwani zinaaminika katika Kenya hii, na sisi twasema mageuzi. Safari tunataka kuleta mageuzi katika siasa za pwani. Kwa sababu nini? Tumekuwa na uongozi wa miaka 10 tumeuona, tunataka uongozi wa miaka 10 mengine tubadilishe pwani na mfumo wa kimaisha yetu. Kwa sababu wa pwani tunalalamika kila siku, hakuna ajira, hakuna hii. Lakini je, tumeangalia viongozi tunaochagua wanawajibika vipi? So it's high time mabadiliko yaje ndani ya pwani, na sisi lengo kubwa ni kwamba kuhakikisha baba amefika State House pamoja na gavana Mtakiwa na watu.
Asante sana. Songa hapa karibu, tueleze majina yako, alafu labda kwa upande unakotoka na labda ni masuala yapi mnalenga kuyatatua ili mwananchi wa kawaida aweze kunufaika.
Okay, kwa majina mimi naitwa Godfrey Mwambusha Alikula, the incoming MCA Bofu Ward 2022. Leo hii kwanza nimefurahia kuja mahali hapa kwa mwaliko wa gavana wetu mtarajiwa 2022 Honorable Suleiman Shahbal. Tumefurahia kama vijana kwa sababu ametutambua kama ma MCA vijana kuja mahali hapa kutuita wote. Pili, mimi kama mkazi wa Bofu niko na imani kupitia muungano ambao Honorable Suleiman Shahbal ameunga kutuita wakazi wote wa Bofu kupitia ma MCA, inamaanisha kwamba ni gavana ambaye anatujali sisi wote. Ameita Jubilee, ameita yani vyama vyote vya Azimio. Sasa tunatarajia kwamba na tukae tukijua kwamba Raila Amolo Odinga anakuja siku ya Jumapili ndani ya Mombasa. Shahbal ameamua kutuandaa kwa mwaliani, kutuandaa tuweze kumkaribisha baba ndani ya Mombasa, na tunamkaribisha baba kabisa tukimwambia Mombasa iko tayari kumpokea na kura zote ni zake.
Asante sana. Tuweze kupata sauti ya mwanamke hapa. Labda unaona kwamba kama mwanamke umejitosa kwenye ulingo wa kisiasa, changamoto ni zipi labda unapitia?
Mimi kama mwanamke kwanza, kwa majina naitwa Hadija Mohsin, natetea kiti cha ubunge cha Mvita. Sawa, kama mimi kama mwanamke, kwa sababu wapinzani wangu nafikiria wako karibu 15. Sasa mimi kama mwanamke kuna mengi ambayo napitia nikitoka nikiwa niko na vijana wangu. Unaona vijana wakiwa wametangulia, pengine wamefika pahali, ikiwa akionekana bana ni yangu, Wale wapinzani wanaume hata hawana haya, hawakisi kama huyu ni mama, wanachukua zile bana, hata clips tuko nazo, wanachukua zile bana, wanaanza vuta ni kuvute, wanazirarua, wanasema oh, huyu fulani hoye, huyu fulani hoye. Vijana nao hawakubali, kwa sababu mi kama mwanamke pia nimejiandaa. Si unajua ukiwa umeingia kwa kiti lazima ujiandae wewe uweze kupingana nao wanaume, na nimejiamini na nimesema, unajua siasa si chuki. Unaona, na kufanya vita sio kupitia mbele ukaona wewe utanyakua, kwa sababu wanaume wananipa hectic. Hata hivyo wamehack simu yangu na sijui nani amehack.
Alafu nikuuliza labda kwenye mikutano ya hadhara unapata wanawake wanatoka pale wakinengua viuno, ndio wanapigiwa shangwe na vigelegele waweze kuongea. Je, ni sawa maoni yako?
Kwa sababu unajua siwezi kusema ni sawa wala si sawa, kwa sababu unajua wanawake pia wakati wa siasa ni mavuno, umeelewa? So wakija pale wanalingua viuno vyao, wanatoka wanapewa kitu, umeelewa? Sasa pale huwezi kuwalaumu kwa sababu wale wale wanawake mimi pia nikiwaita watakuja nilingunia viuno alafu niwapatie kitu.
Huu ni uwanja umilikiwa na wanaume sana. Mwaka huu katika uchaguzi labda watarajie nini kutoka upande wa pili?
Mwaka huu kusema ukweli, wanaume watarambana chini, wanawake tumesimama imara na tumejiamini. Unaona, kama mimi nimejiamini mwanamke peke yangu kupigana na wanaume, ni kwamba nilikaa nikapanga na nimeyatatua kwa uweza Mwenyezi Mungu, nitamanyana nao.
Haya, asante sana. Na umeweza kusikia Nimrod kutoka kwa wale ambao wanagombea viti mbalimbali, pia na sauti za wanawake. Mada nzuri hii, na pa kuanzia ni 001 alivyosema kwamba wanaume waweze kutarajia mchaka mchaka wa kupambana hususan katika nyadhifa mbalimbali, kama ni ubunge, kama ni uwakilishi wadi, ugavana, pamoja na nyadhifa mbalimbali ambazo zipo katika uchaguzi mkuu ujao. Ni hayo kwa sasa kutoka kaunti ya Mombasa, lakini ni mkutano unaolenga kuweza kumkaribisha kinara wa ODM hususan katika kaunti hii ya Mombasa Jumapili, na hapa Mombasa ndio kilele cha siasa za pwani.